E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusitu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Minute official PMTZ_ ni follow pale Instagram ili unyama uzidi kuwa ni mwingi zaidi na nizidi kukusogezea zile taarifa zote kubwa za kimichezo, lakini pia burudani kwa timu yote ambayo itakuwa zinatokea. So timu ya Simba ukitaka kuibana, basi hakikisha unamalizana nayo ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza za mchezo husika, kwani bila hivyo sahau kuweza kupata ushindi dhidi yao. Simba imecheza mechi 6 za kimashindano, lakini katika mechi hizo 6, michezo miwili ya ngao ya jamii haijafungwa bao lolote. Na nikukumbushe kwamba kwenye michezo ya ngao ya jamii, mchezo ambao uliamua kwa Matuta ambao walicheza dhidi ya Yanga na kuweza kuchukua ngao hiyo ya jamii. Matuta ndio aliamua mchezo huo na sio magoli ambayo yalipatikana kunako dakika 90 za mchezo. Na timu hiyo pia katika michezo minne imecheza mitatu ya ligi kuu na mmoja wa hatua ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika. Katika mechi hizo imeonyesha kutoruhusu mabao mengi katika kipindi cha pili, ikiruhusu bao moja tu kwenye mchezo dhidi ya Power Dynamos uliomalizika kwa sare ya 2-2. Simba iliruhusu bao hilo dakika ya 74 huku lile la kwanza likifungwa kipindi cha kwanza dakika ya 28. Bao hilo la kipindi cha pili ndio pekee ambalo Simba imeruhusu hadi sasa, na ikionyesha ni wazi kwamba haina cha kupoteza muda huo ukifika. Katika kipindi cha kwanza timu hiyo iliruhusu mabao mawili tu katika michezo miwili ya ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar na lingine dhidi ya Dynamos Power Dynamos dakika ya 28. Hicho kipindi cha kwanza ambacho ni mabao mawili pekee ambayo Simba imeweza kuruhusu kunako michezo ambayo imeweza kushiriki. So wakati Simba ikiwa ni ngumu kuweza kufungwa kipindi cha pili, yenyewe imeonyesha ubora kuweza kufunga muda wowote. Simba katika kipindi cha kwanza imeweza kufunga mabao 7, matatu yakiwa ya mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar dakika ya 5, ya 9 na dakika ya 45, mchezo dhidi ya Dodoma Jiji dakika ya 44 na mechi dhidi ya Coastal Union dakika ya 7, 11 na 40. Na wakati huo huo katika kipindi cha pili Simba imefunga mabao manne, moja dhidi ya Mtibwa Sugar dakika ya 81 na bao lingine dhidi ya Power Dynamos ya pale nchini Zambia. So nikwambie tu kwamba inaonyesha ni kwa namna gani Simba imeweza kujipanga na ni kwa namna gani ambavyo inahitaji pia kuweza kupata ushindi kwenye michezo ambayo inacheza. Jumapili ni siku ambayo Simba inashuka dimbani pale katika dimba la Chamazi kuhakikisha inaweza kuisaka rekodi nyingine tena ya kuingia hatua inayofuata ya ligi ya mabingwa Afrika, ukiwa na mchezo wao mgumu kweli kweli. Unatazama kwa namna ambavyo umekuwa ukizungumzwa, lakini pia ukitazama kwa namna ambavyo mashabiki wamekuwa wakizungumza, ni mashabiki ambao wamekuwa wakionekana hawana furaha kihivyo kutokana na kutoamini kwamba Simba inaweza ikafuzu kutokana na matokeo ambayo tayari awali wameweza kuyapata. Nikukumbushe kwamba kuna mchezo ambao wengi wanairejea historia yake ukiwa na mchezo dhidi ya Jwaneng ambao Simba walikuja kupoteza hapa nyumbani, lakini pia ni watu ambao tayari walikuwa wamekwisha kujihakikishia tu ya kwenda hatua nyingine kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini ndio hivyo, matokeo yalikuja kuamua tofauti na kitu kikaja kubadilikia hapa hapa nyumbani na sio sehemu nyingine, kama ambavyo watu walikuwa wanajua kwamba Simba akifika hapa Dar es Salaam ni sehemu pekee ambayo amekuwa kitamba na kuonyesha ule ukubwa wake ambao amekuwa nao kwenye mashindano haya. So nikwambie tu kwamba wewe ambaye unaifuatilia Simba, basi usiache kuendelea kufanya kile ambacho inakupasa kuweza kukifanya, kuweza kujitokeza uwanjani na kuendelea kuishabikia timu yako ya Simba ili kuendelea kuiongezea morali, lakini pia mashabiki wanaendelea kuipa moyo au kuwapa moyo wachezaji ambao wamekuwa wakishuka uwanjani kuhakikisha wanasaka matokeo ambayo yanaipa furaha nchi ya Tanzania, lakini pia wanatoa furaha kwa mashabiki wao kindakindaki. Lakini pia kwa wewe ambaye unafika uwanjani, nadhani furaha huwa inazidi zaidi kutokana na kushuhudia mubashara kile ambacho Kinaendelea. Bwana, nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe lakini pia kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtongo kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi ni official PMTZ_, usiache kuweza kunifuata kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii ikiwa ni Instagram pamoja na Facebook @officialPMTZ_, lakini pia usisahau pale Twitter pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo @officialPMTZ_. You feel me?